Shalom, shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku ya leo Mungu ametupa neema, natamani tukajifunze kwa habari ya faida za kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kumcha Mungu ni kukubali kuzishika amri zake katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari wa 2. Manake tunaposema kwamba unamcha Mungu ni kukubali kuachana na uovu, ni kukubali kumfuata Mungu, ni kukubali kuzishika amri zake na kuzifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndo tafsiri halisi ya kumcha Mungu. Lakini Ayubu anasema kumcha Mungu ni kujiepusha na uovu. Haleluya. Maanake kwamba tunaposema kwamba umekubali kumcha Mungu, basi tuone kwamba umekataa kufuata uovu, tuone kwamba umekataa kufuata vitu vya ulimwengu huu, umekubali kuikana nafsi yako na kumtafuta Mungu. Faida za kumcha Mungu ni zipi? Katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa 11 mstari ule wa 10, karibu usome nami kitabu kile cha Zaburi mlango wa 11 mstari wa 10. Biblia inasema kumcha Mungu, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni faida mojawapo ambayo tunaona katika kumcha Mungu. Unapomcha Mungu ni chanzo cha hekima. Yeyote mwenye hekima, kumcha Mungu kuko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio chanzo cha hekima yetu kama binadamu. Haleluya. Lakini faida ya pili, kumcha Mungu kunaongeza maarifa ndani ya mtu. Na maarifa ya nini? Maarifa ya mambo mengi, maarifa ya mambo yote ambayo yamkini anakushinda au yamkini anakusumbua au yamkini unapaswa kuwa nayo kwa ajili ya kuisaidia jamii, kuisaidia kanisa, kuisaidia kikundi fulani au kuisaidia shule au kuisaidia taasisi. Mungu anasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa. Na ukisoma katika kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali mlango ule wa kwanza, kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasemaje? Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Natamani uone pale anaposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuna watu ambao unawaona hata wakiitwa mahali wakaambiwa hebu toa mchango wako kuhusiana na hili jambo, anakuwa rahisi, ana maarifa ambayo yanaweza akasaidia jamii kuvuka, ana maarifa ambayo yanaweza kasaidia taasisi kuvuka, ana maarifa ambayo yanaweza kasaidia Tanzania ikavuka au dunia ikavuka. Kwa nini? Kwa sababu anamcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka maarifa? Mche Mungu. Unataka kuivusha kampuni yako? Mche Mungu, atakupa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini wewe ni kiongozi, wakati mwingine hujui namna ya kufanya. Unavyomcha Mungu, Mungu anakupa maarifa ya kuiongoza hiyo taasisi. Mungu anakupa maarifa ya kuliongoza hilo kanisa. Mungu anakupa maarifa ya kuongoza jambo lolote ambalo unalifanya, hata familia. Mungu anakupa maarifa namna gani uweze kuiongoza ikae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kitabu cha Mithali ni mlango wa 10 mstari wa 27. Mithali mlango wa 10 mstari ule wa 27. Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Umesikia? Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Unataka uongezewe siku za kuishi? Mche Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote anayemcha Mungu, Mungu huwa anamlinda. Mungu anamwepusha na magonjwa. Mungu anamwepusha na changamoto za ulimwengu. Mungu anamwepusha na hatari za dunia hii. Kwa nini? Umemcha Mungu. Mungu hawezi kunyamaza kwa yeyote yule ambaye anamtafuta yeye usiku na mchana. Mungu hawezi kunyamaza. Kwa hiyo Biblia inasema wazi kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa tafsiri nyingine, miaka yao kwa wale wasiomcha Mungu itapunguzwa. Wiki kadhaa tuliongelea habari ya kuzaa matunda. Kuna mahali kwingine Biblia inasema usipozaa mti usiozaa unakatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo Biblia inasema yule asiye haki miaka yake itapunguzwa, kwa sababu si hauna kitu ambacho unakizaa duniani.
Si hakuna matokeo ambayo unamletea Mungu hapa duniani? Haleluya! Kwa hiyo unataka siku zako za kuishi duniani ziwe nyingi? Weka bidii katika kumcha Mungu. Ongeza bidii yako katika kumtafuta Mungu, katika kumwelekea Mungu, naye ataziongeza siku zako. Anasema ataziongeza siku zetu za kuishi. Lakini jambo lingine, kumcha Mungu kunaongeza tumaini katika maisha yetu. Unajua, tunavyomcha Mungu, manake ndani yetu matumaini ya mambo tunayoyafanya yanaendelea kuongezeka kwa sababu tunamwamini yule ambaye tunamcha. Haleluya. Tunaamini kwamba tunaye Baba wa mbinguni mwenye kila kitu, awezaye kutufanikisha, awezaye kutuvusha, awezaye kutuongezea neema, awezaye kutupa maarifa, awezaye kutupa hekima, awezaye kutuonyesha njia ya kupita. Kwa hiyo kumcha Mungu kunaongeza tumaini kwa yeyote yule anayemcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka tumaini, umekata tamaa, huoni njia, huoni kufanikiwa, mche Mungu. Leo nakupa siri, anza kumcha Mungu, anza kumtafuta Mungu kwa bidii. Anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini anasema mengine yote mtazidishiwa? Ni kwa sababu unapoanza kumcha Mungu kunaongeza tumaini la wewe kupata mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kumcha Mungu kunafungua malango ambayo yalikuwa yamefunga kwa muda mrefu. Haleluya. Kumcha Mungu kunaondoa vikwazo ambavyo umewahi kuzuia maisha yako. Kwa nini? Kumcha Mungu ni mwanzo wa kila kitu. Kumcha Mungu ni kupata kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anasema nimejaribu njia hii, nimejaribu njia hii, lakini hadi sasa sijaona matokeo. Leo nakupa siri hii. Jaribu alafu utaniambia. Jaribu kumcha Mungu. Anza kumcha Mungu katika roho na kweli, utaona hayo mengine yote yanafunguka. Anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa, anasema ukweli. Unapoanza kumcha Mungu, unaanza kushangaa mlango huu umefunguka, hujui umefungukaje. Unaanza kushangaa msaada umetoka huku, hujui umetokaje. Unashangaa watu wameinuka kukusaidia, hujui wameanza wapi. Lakini siri ilianzia katika kumcha Mungu. Haleluya. Mimi nina ushuhuda wa watu kadhaa ambao walikuwa wanaumwa sana na walipoteza tumaini la kuishi duniani. Lakini siku walivyoweka dhamira ya kumtafuta Mungu na kumcha Mungu katika roho na kweli, walishangaa kisukari imeondoka. Walishangaa ukimwi umeondoka. Walishangaa kansa imeondoka. Walishangaa ugomvi wa familia umeondoka. Walishangaa changamoto za maisha yao imeondoka. Kwa nini? Siri iko katika kumcha Mungu. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba niko mlangoni ninabisha hodi. Yule ambaye ataisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake, nitakula naye. Hola mashana maya. Unajua kwa nini Mungu anazungumza hivi? Maanake kwamba Mungu akiingia kwako hawezi akaondoka kwako akakuacha wakati una huzuni. Hawezi akaondoka kwako akakuacha wakati unasikia hasira moyoni mwako. Hawezi akaruhusu hayo, kwa sababu unavomcha yeye ndani yako anaingia na anakufanya kiumbe kipya. Anaondoa vile vitu vyote ambavyo vimekukinga kwa muda mrefu. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu Kristo alivyoenda kwa Petro, alimkuta mama mkwe wa Petro anaumwa. Petro hakumwambia mponye, lakini kwa sababu Yesu aliingia kwenye ile nyumba, ilimlazimu Yesu aweze kumponya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Unavomcha Mungu, Mungu anakaa ndani yako, alafu anakusaidia zile changamoto zote ambazo zinakusumbua. Hauna fedha, mche Mungu. Si anasema mali na dhahabu na vyote ni mali yake, anampa yeyote yule anayempenda. Mche Mungu, atakuonyesha njia. Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kukuinua. Ziko faida nyingi sana. Kumcha Mungu ni chemichemi ya uzima. Kumcha Mungu ni mambo mengi ambayo tunahitaji kama binadamu. Siri iko katika kumcha Mungu. Mungu akutie nguvu, Mungu anitie nguvu, tusirudi nyuma. Tumche Mungu kwa pamoja, naye atatubariki, naye atatufungulia milango yetu. Mungu akubariki sana and shalom.